Everybody else step back, step back, please.
4th of April 4/4 2026, and this is most awaited day. Hii ni siku ambayo watu wamekuwa wakingoja, yani imagine Majembe versus Mbavu Destroyer, na nimeona watu wengi pale walikuwa sijui wanasema Mbavu Mbavu, go go go, huyo ndio ata win. Ebu hii video kabla ishe, mtaniambia pale kwa comment section, wewe una support nani, unataka nani win? And remember, by the way, let me tell you, before hata tuendelee sana, hii maua yote, hii flowers yote iende kwa Oga Obinna. This guy did a very an amazing job, by the way. Hii kazi yote imekuwa, hii kitu yote imekuwa successful all because of this man ambaye anaitwa Obinna. So Obinna, thank you so much for making this happen, and tuna appreciate sana cause by doing this ni kama unaamsha tena hii kitu inaitwa boxing hapa Kenya, cause like ni kama watu hii kitu watu wamelalia sana sana sana, na kuna watu hapa nje wako na talents but wanashinda, sasa wataanza wapi, you know? So jana mliona pale Kasa, preparation zilikuwa sawa, zilikuwa fiti, and sasa today is the D-Day. Leo ni ile siku sasa ndo tutajua who is who. Mbavu amekuwa akisema yeye ndio kusema, pia watu wamekuwa wakimsupport and all that. Wengine wamekuwa wakisema kuwa oh, wewe Mbavu unajichocha, but remember Majembe ametrain, anajua hizi vitu zote, wewe ni mghetto, umetoka pale sijui hauna nini ama nini. So watu wengi, watu kidogo kidogo walikuwa wanasema kuwa like Mbavu atapigwa, but majority nimeona wanasema Mbavu atawin. Mi sijui ni kwa nini, Mnaweza tuambia
Majembe.
Majembe.
pale chini. So
Na Mbavu the Destroyer.
leo ni leo.
Mbavu the Destroyer.
Ehe.
Leo ni leo.
Huyu wa kuweka mawe.
Na hii kitu by the way imekuwa supported na watu wengi sana sana sana.
Sasa mimi nawatakia heri.
Unatakia heri. Ehe.
Na mimi nawekea
Ehe. Majembe.
Majembe 1 million.
Ehe. Ehe. Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer 1 million.
Ehe. Ehe. Sema ni mbaya.
Hii ni mbaya. Hii ni mbaya.
Ah, thank you.
Hii Ile naona hii ni mbaya.
Ni mbaya.
Yaani hii kitu ilishika, hii kitu ilikuwa tamu mpaka Jalang'o Prezo, mliona pale Prezo akiahidi both Majembe na Mbavu Destroyer, kila mtu each 1 million, milioni 1. So hii kitu watu wengi walikuwa wamejitolea, and guys, watu walikata tickets. Hey, tickets nazo watu walikata. Na kitu moja na Kenyans, wanakuanga na ile unity. Ai, Wakenya na unity jamani. Jamani. Kitu inatumalizanga Kenya tu ni corruption. Hiyo ikiisha tutakuwa fiti, tutakuwa sawa. But let me tell you, hii kitu hakuna mtu alikuwa anangoja hii siku kama Wakenya. Like the day is here now. Ni sisi sasa tukae, tutume macho, tungoje tuone ni nani sasa ataenda kuwin. Because hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Mlikuwa mtaona zile vitu Mbavu alikuwa anafanya. Ana mawe, eh? Mawe, mawe, mawe. Pu, pu. Hii itakuwa mbaya guys. Hii itakuwa mbaya. Na niwaambie, mniambie pale una support nani ama unaona nani atashinda. Lakini pia mjue that usi count, inasema hii nini inasemangwa aje? Usihesabu vifaranga kabla hazija hatch, kitu kama hiyo. So unaweza sema ni fulani, kumbe si fulani. But anyways, mwenye atashinda tutakuwa tu sawa nayo. Kitu iko ni eti si ati huyu akishinda atakosa kakitu. Ah, watu ni watu watatoka pale na kakitu at least. Hata mwenye atashinda atakuwa tu sawa, atatoka pale roho yake imeridhika. But tunaomba pia ikuwe kitu ya amani, ikuwe kitu peaceful and all that. Tunaomba hii kitu iende through, ikuwe sawa, ikuwe fiti. All the best to Mbavu the Destroyer and Majembe mwenyewe. Yeah, na pia tunaomba hii kitu, hizi maboxing, like wacha kwetu ziwe, wacha zikue kwetu, wacha zikue like, unajua tuna watching hizi vitu like other countries huko ma UG huko outside, like outside country, like Kenya hii kitu watu haijakuwa, sijui ni watu wamekosa watu wa kuwa lead ama.
Ama ni nini? 'Cause mnaonanga nchi zingine hii kitu ni iko. Eh? Sisi kazi yetu ni kuangalianga watu wa nje, but huku kwetu hakuna. But what Obinna did, by the way, This guy, huyu jamaa anafanyanga kazi fiti sana. Huyu jamaa ni mtu anaonanga mbali sana. Na utasikia tu, wacha niwaambie, watu wakosangi maneno za kuongea. Wait after this, hii match ishe. Tukaekae kidogo, utasikia tu Obinna who exposed for doing this. Unasahau ile kazi alifanya, ile kazi mzuri alifanya, kitu yote ndio amefanya ifike mahali imefika. But mtarudi tena kumwattack, mtarudi tena kusema, "Oh, alifanya di." But anyways, ishakuwa ishakuwa, we all know that Obinna ndio alifanya hii kitu ikuwe successful and na pia watu wengine kadhaa kadhaa pale, sio Obinna peke yake, kuna pia masponsors walijitolea pia, kuna masponsors pia wameahidi hao watu like kakitu mwenye atashinda. Kuna mwenye tu amejitolea amesema that mimi mwenye atakuwa winner nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. So kuna vitu, oh, opportunities ni mingi, like kuna magoodies, like mwenye atashinda tu lazima atapata magoodies, na pia mwenye atashinda pia kuna kitu yake, kuna chai yake lazima pia kidogo mwili. Yeah, so guys, mi nishawaambia tunangoja matokeo, tunangoja results. Hii yote ina happen pale Kasa. So wenye hatukuweza kukua pale, don't worry, I'll update you. So kila mtu aturn on the notification bell ndio nikiwa update usiwachwe nyuma. So turn on the notification bell, subscribe pale chini, comment wewe una support nani ama unaona nani atawin, wacha nijue pale chini. And guys, tutakuwa kitu kimoja. Ya, kuna mtu anani watch tu na from day one je subscribe. Wewe ni kukuja kuwatch na kuenda, tafadhali make sure you do so. Sub, tukue group moja, tukue pamoja, si ndio? Yeah. But hii kitu wacha niwaambie, like Mbavu amefanya hii kitu ikakuwa like this guy anaweza kuwa a very good marketer, by the way. Huyu naye guys, huyu unaweza weka mawe, weka mawe. Guys, hii kitu kuwa mchezo. Na pia Mbavu amechangia kwa hii kitu yote, amechangia sana pia. Wakenya wakaona, ebu tuone vile tutafanyia watu hii kujichocha yote tuone kwenye imefika. Na hiyo kujichocha Mbavu pia imefanya watu wengi wakajitokelezea, wakasponsor hii kitu yote, wakasupport and all that. Yeah, huyu jamaa huyu, huyu akishikiliwa huyu anaweza enda mbali, huyu anaweza jiinua. Na you know Mbavu hata like kulingana vile alikuwa na shoot videos zake, mlikuwa mnaona the background kidogo haikuwa ile nini kabisa, ni mghetto ametoka. Yeah, but with this tunaweza mpeleka mbali. So that is it guys, let's meet on our next video. Let me know what you think and share this video ifikie watu wengi, labda wenye hawajui watajulia hapa na wataweza kujoin. Kama hii kitu itakuwa ikistreamiwa, utaona, mtaona, na pia tutawa update mwenye ameshinda and all that. Wenye hamkuona preparation ya jana iko all over, enda angalia uone. So bye bye.